وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ilitangulia katika majlis jana kuelezea baadhi ya muqaddimat, baadhi ya tangulizi muhimu ambazo biidhnillahi tabaraka wa taala zinaweza kutusaidia katika kusoma baadhi ya vitabu vinavyofungamana na tauhid. Risala kama hii, ikhwani fillah, ambayo ni tafsir kalimat at-tauhid, المصنف رحمه الله تعالى بين جملة من أسماء كلمة التوحيد، وبين كذلك شروط هذه الكلمة، وبين أركانها، ثم ذكر جملة من شبه المشركين وأجاب عليها خير إجابة. Katika hii risala al-Imam rahimahullah ametaja katika fasli ya kwanza baadhi ya majina ya neno la tauhid, kadhalika akaelezea masharti yanayofungamana na hii kalima na nguzo zake, na kadhalika mwisho akataja baadhi ya hoja tata ambazo ni shubha za wale washirikina, na kadhalika rahimahullah akayatolea majawabu. Jazahu Allahu anna wa anil islam wal muslimin khayra aljaza. Tarjama fupi inayofungamana na al-musannif rahimahullah, kwa majina aitwa Muhammad ibn Abd al-Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid ibn Buraid ibn Muhammad At-Timimi rahimahullahu ta'ala. Alizaliwa Sheikh Muhammad alayhi rahmatullah mwaka wa 1115 Hijriya katika mji wa Al-Uyayna katika ardhi ya Najd, na kadhalika akakulia katika mji huo wa Al-Uyayna. Kadhalika yanayotajwa katika tarjama ya huyu Imam rahimahullah ni vitabu na musannafat alizozitunga katika uhai wake rahimahullah rahmatan wasi'a. الشيخ محمد كان لديه مؤلفات كثيرة، خصوصا ما يتعلق بعلم العقيدة والتوحيد. Alikuwa na vitabu vingi sana alivyoviandika, hususan katika fani ya aqida na fani ya tauhid, kama vile al-usul al-thalatha, kama vile al-qawaid al-arba', kama vile kashfu shubuhat, nawaqid al-islam, al-usul as-sitta, kama vile kitabu at-tauhid wa halumma jarra. Kwa hiyo neema, ikhwani fillah, ya Uislamu na neema ya tauhid katika hizi zama zetu tunazoishi, baada ya fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kupitia vitabu vya al-Imam Muhammad rahimahullahu ta'ala. Na athna alayhi al-ulama thanaan atiran, maulama wengi sana walikuwa na maneno na ibarat mbalimbali katika kumsifu huyu al-Imam Muhammad rahimahullah. Fayaqulu akhuhu, ay akhu الشيخ محمد رحمه الله, asema ndugu yake ambaye ni Suleiman, kana Abdul Wahhab abuhu ay Muhammad yata'ajjabu min fahmihi wa idrakihi qabla bulughihi. Alikuwa babake Sheikh Muhammad rahimahullah ambaye ni Abdul Wahhab akistaajabu kutokamana na ufahamu na akili aliyokuwa nayo Sheikh Muhammad rahimahullah kabla ya kubalighi kwake yeye. Wayaqul, huku akisema, laqad istafadtu min waladi Muhammad fawaida min al-ahkam, kwa hakika nimestafid Faida nyingi sana katika ahkam kutoka kwa mwanangu Muhammad ibn Abdul Wahhab. وهكذا الإمام الشوكاني رحمه الله قال: هو من العلماء المحققين العارفين بالكتاب والسنة. الإمام محمد بن علي الشوكاني رحمه الله katika kumsifu al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab asema alikuwa huyu ni katika wanawazuoni tena wale walioihakiki na kuitambua Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. هذا الإمام توفي رحمه الله في الدرعية سنة 1206. Alifariki siku ya Jumatatu mwezi wa Shawwal mwaka wa 1206 rahimahullah rahmatan wasi'a. يقول الشيخ محمد عليه رحمة الله: بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم رحمك الله أن هذه الكلمة هي الفارقة بين الكفر والإسلام، وهي كلمة التقوى، وهي العروة الوثقى، وهي التي جعلها إبراهيم عليه السلام كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. Ameanza risala yake kama hii kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, na maulama wanataja faida tatu ambazo kwamba zinawapelekea wanawazuoni kuanza kuandika vitabu vyao na bismillahir rahmanir rahim. Alfaidatu alula iqtidaan bikitabillah azza wa jal. Wanawazuoni wanapoanza kuandika bismillahir rahmanir rahim katika vitabu vyao, huko ni kuiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Qur'an imeanzwa na bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo wanapoanza kuandika vitabu vyao kwa kuanza na bismillahir rahmanir rahim, inma ya'maluna dhalik wa yasma'una dhalik iqtidaan bikitabillah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili, iqtidaan bisunnati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama alfi'liyah, ni kuiga sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapoandikiwa zile barua za da'wa akiwapelekea wale wafalme wa kikafiri kama vile kina Hiraql na wengineo, alikuwa haanzi ile barua yake mpaka aandike nini? Bismillahi arrahmanir rahim. Na faida ya tatu, iqtidaan bias-salaf salih, ni kuwaiga wema waliotangulia, kama anavyosema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah fi kitabihi Fathul Bari, asema na huu ndio umekuwa ni mtindo wa maulama kwamba wanapotaka kuanza kuandika vitabu au kutunga vitabu wanaanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Na bismillahir rahmanir rahim, maashara almuslimin, kuanza na bismillah kuna faida mbili za msingi. Faida ya kwanza ni at-tabarruk bi bismillahir rahmanir rahim. Unapoanza kuandika bismillahir rahmanir rahim ni kutaka baraka kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na faida ya pili alisti'ana, li'annahum kama yaqulun anna albaa tadullu ala alisti'ana, ni kutaka msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala i'lam rahimaka Allah, ay intabih, zinduka na ufahamu Allah subhanahu wa ta'ala akurehemu. Walilmu, na neno ilmu, ikhwani fillah, kama yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, huwa ma'rifatu al-huda bidalilihi, ni mwanadamu kufahamu haki na kufahamu uongofu kwa dalili yake. Hii ndiyo ilmu. Kwa mfano, miongoni mwa maamrisho za Allah subhanahu wa ta'ala Ni al-ibada au ni as-sala. Kwa hiyo unapojua kwamba sala tano ni wajib, dalili yake wa aqimu as-salah, hadha huwa al-ilm, hadha huwa al-ilm kama yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, huwa ma'rifatu al-huda bidalilihi. Qala anna hadhihi al-kalima, ya kwamba hii kalima, kalima gani? Kalima ya tauhid. Kwa sababu alifatwa Muhammad ibn Abdul Wahhab akaulizwa na yule aliyemuuliza amweleze kuhusiana na hii kalima ya tauhid, kalima ya la ilaha illa Allah. Akamwambia anna hadhihi alkalima hiya alfariqatu baina alkufri walislam. Hii kalima ya tauhid ambayo ndiyo kalima ya la ilaha illa Allah ndiyo yenye kumtofautisha baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Hii kalima ni fariqa na ni fasila yenye kumpambanua Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo yoyote atakayetamka la ilaha illa Allah na akaelewa maana yake na akaifanyia kazi na akatekeleza masharti ya la ilaha illa Allah, kana musliman, huyu atakuwa ni Muislamu. Au mwanadamu ambaye hatotamka la ilaha illa Allah au akatamka la ilaha illa Allah lakini hajui maana ya la ilaha illa Allah, au akatamka la ilaha illa Allah lakini hatekelezi masharti yaliyobebwa na la ilaha illa Allah na muktadha na mapelekeo yote yaliyobebwa na kalima ya la ilaha illa Allah, fahadha laysa bimuslim, huyo hatakuwa ni muislam. Qala wa hiya kalimatu taqwa. Sasa ataanza kutaja majina mengine ya la ilaha illa Allah. Qala wa hiya kalimatu taqwa. Kadhalika kalima ya la ilaha illa Allah miongoni mwa majina yake ni kalimatu taqwa, yani kalima ya uchaji Mungu. Na wasema maulama, summiya hadhihi alkalima bikalimati taqwa liannaha taqi sahibaha min an-nar. Kalima ya tauhid, kalima ya la ilaha illa Allah imeitwa kwa jina lingine la kalimatu taqwa kwa sababu inamkinga yule atakayetamka hii kalima kutokamana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Wa aidan ikhwani fillah, taqi hadhihi alkalima sahibaha min tarki alma'mur wa fi'li almazjur. Kalima kama hii kalimatu taqwa inamlinda yule mwanadamu kutotekeleza yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika inamlinda na kumkinga huyu mwanadamu kutekeleza yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa hiya al-urwatu al-wuthqa. Kadhalika jina lingine la kalima ya la ilaha illa Allah ni al-urwatu al-wuthqa. Kwa hiyo ukiona hili neno au hili jina katika Qur'an ujue maana yake ni kalima ya la ilaha illa Allah. Sio lazima Allah ataje kalimatu tauhid au ataje kalima ya la ilaha illa Allah, la, anaweza akataja katika Qur'an kalimatu taqwa, maana yake nini? Ay la ilaha illa Allah. Anaweza akataja katika Qur'an al-urwatu al-wuthqa, kadhalika nini? Ni la ilaha illa Allah, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka biish bil-urwati al-wuthqa. Na al-urwa al-wuthqa ni kamba madhubuti na ni kamba nzito. Qala wa hiya allati, na hii kalima ya tauhid, kalima ya la ilaha illa Allah, kalimatu taqwa, na kadhalika hii al-urwatu al-wuthqa ni kalima ambayo kwamba jaalaha Ibrahim alayhi salam, ameijalia mtume wa Allah kipenzi cha Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kalimatan baqiyatan fi aqibihi ay fi dhurriyyatihi, ya kwamba ni kalima yenye kubakia katika kizazi chake alayhi salatu wassalam, la'allahum yarji'un, ili Wapate kurejea katika njia ya haki, njia inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fasli yetu ya leo tuliyoisoma ni baadhi ya majina yanayofungamana na neno la tauhid, kalima ya la ilaha illa Allah. Kadhalika inafahamika kwa kalimatu taqwa, kadhalika inafahamika kwa jina lingine alkalimatu albaqiya wa ghairi dhalika min alasma. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakum Allahu khairal jazaa.